Leo kwenye News Basement tuna mengi kwa ajili yako na tunaamini kabisa wewe uko tayari kwa ajili ya kupokea hayo kutoka kwetu, na vile vile utayapata kupitia akaunti yetu ya YouTube ambayo inafahamika kama Clouds Media.
Kabisa. YouTube Clouds Media. Yes.
Matei baba, kupata pesa kidogo umeanza kukunja nne.
Naam. Mwenzangu, yani wakati nne zenyewe huwa zinauma sana, unajua usipokuwa na hela alafu ukakunja nne unapata mateso, mguu kila muda inakuchobora. Ukiweka hiyo, lakini Ziza maskini ya Mungu. Pesa kidogo tu. Umeanza kugugo madhara ya ugali. Like seriously ndugu yangu. Ziza, mimi ninayekujua wewe tunapita hivi, ugali una madhara gani mwilini? Mambo ni mazito sana.
Si bora hata mimi ndugu yangu kupata pesa kidogo tu hapo.
Choo nishaanza kuita washroom. Mambo mazito. Hizi pesa hizi, so iwe asubuhi, mchana, jioni, make sure unatafuta pesa, though pesa kidogo tu, yani pesa kidogo tu. Tushakwambia usubscribe. Sawa, subscribe haina shida. Hii ndo News Basement.
Au sio?
Yeah.
Karibu sana sana sana, tunaenda break, tutakaporejea tutaanza na habari ambazo nitakupatia mimi hapa.
Yeah. Kutoka Tanzania.
Tumerejea tena kwenye News Basement.
Yep.
Kama unavyofahamu kabisa kwamba sasa hivi tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi mkuu ambapo
Uchaguzi. Aha, hapo hapo kabla tujaendelea, siku ngapi? 7.
7.
Tutaendelea kukumbushana mdogo mdogo.
Yes.
Hii countdown itaendelea 7 na uchaguzi wenyewe.
Tunahesabu almost siku 7 kuelekea wakati sahihi wewe kuweza kuchagua kiongozi ambaye atakuwa ni mwakilishi wako kwa ngazi ya urais, ubunge pamoja na madiwani.
Yeah. Ndio, na udiwani. Yes.
Tei, sasa kwa hapa nyumbani Tanzania, jeshi la polisi linafanya kazi kubwa sana, na kwani pamoja na kuhakikisha kunakuwa na amani kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika tarehe 28 mwezi huu, bado wanaendelea kuwalinda Watanzania pamoja na mali zao, na wanalibeba hili kama jukumu lao la kila siku.
Ndio. Iko wazi. Yep. Iko wazi. Yaani hiyo ni moja kati ya wajibu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Yaani kumlinda raia pamoja na mali zake.
Na mali zake. Nasema hivi kutokana na tukio lililotokea mkoani Arusha siku 3 zilizopita, ambapo kamanda wa polisi mkoa huo Salum Hamdun alisema usiku wa kuamkia Oktoba 18 mwaka huu saa 7:10 usiku, eneo la Olkerian kata ya Moshono lilitokea ni tukio la majibizano ya risasi kati ya polisi na majambazi, ambapo kwenye tukio hilo polisi walifanikiwa kuwaua majambazi wawili na kuna wengine watatu walikimbia. Kwenye tukio hilo polisi walifanikiwa kuzipata silaha zilizokuwa zinatumiwa na majambazi hao ambazo ni shotgun iliyokuwa na risasi 9 na bastola aina ya Beretta iliyokuwa na risasi 4.
Okay.
Kamanda alitaja majina ya watu waliouawa ambao ni Bashir Ali maarufu kama Shehe na mwingine alitambulika kwa jina la Mohamed. Tumsikilize Kamanda Salum Hamduni akitolea ufafanuzi undani wa tukio hilo, ilikuwaje mpaka walifanikiwa operesheni hiyo. Kamanda, karibu sana.
Wanahabari, leo nimewaita hapa kuwapa taarifa ya kuuawa kwa majambazi wawili na kupatikana kwa silaha mbili, tukio ambalo lilitokea usiku wa kuamkia tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2020 muda wa saa 7:10 maeneo ya Olkerian katika kata ya Moshono, ikiwa ni mwendelezo wa upelelezi na ufuatiliaji wa matukio mbalimbali ya ujambazi ambayo yalitokea mkoani hapa Arusha.
Tei, umeona na umemsikia pia kamanda.
Yeah, nimeona na kamanda. Lakini visa kama hivi kwa Tanzania vishapotea. I don't know vinatokea wapi, lakini good enough polisi wapo, naamini watavidhibiti. Uzuri tuna jeshi letu la ulinzi na usalama liko active sana Ziza. Yaani nenda mbele rudi nyuma, we are very very okay. Tuko vizuri sana kwenye kudhibiti mambo kama haya. Though natishika na aina ya silaha ambazo zimepatikana hapo. Cha kwanza shotgun. Shotgun it's a normal. Majambazi wengi wakikamatwa huwa wanakamatwa na hizi shotgun. Zinatumika sana. Yaani I don't know zinapenyaje penyaje kuingia uraiani. Though kuna wengine wanaweza kuwa wanaingiza kinyemela, lakini wengine wana vibali labda vya kumiliki. Swala la kumiliki hiyo bastola sasa hapo Ziza. Hivyo kwanza unamiliki bastola? Iwe kihalali au si kihalali? Unamiliki?
Blaza.
Okay. Muhimu sana uwe nayo ya katika ulinzi. Kwa sababu unajua kisheria unaruhusiwa kumiliki bastola.
Ndio, lakini kihalali.
Kihalali unaruhusiwa, kwa usije ukaogopa kwamba mimi similiki. Mimi mfano sitaki kusema kwamba namiliki, sasa swala ni namiliki aina gani? Bwana unafahamu mimi namiliki aina gani?
Hiyo kama na ile ya maji ya kuweka maji ya watoto ile.
Ya tishu, kama zile za kuna zile za Wahindi za ukipiga za kwenye movie tishu tishu, hapana.
Inagonga ya mlio.
Hapana. Ambao namiliki mimi kiukweli ni Matratra kidogo. Usiseme matata, matratra kidogo. Kwa hiyo usicheze kwenye anga zangu wala kwenye anga za Ziza kwa sababu nitakupasua ubongo.
Hebu tuache kidogo.
Bwana.
Hii ilikuwa ni story kutokea huko jijini Arusha, ambapo Tei, kwa namna hiyo tena naomba unipe nafasi na ruksa ya kuweza kukupeleka
Mimi ni nini kabisa?
Nigeria. Jamani, Nigeria kumekuwa kuna vitu vinaendelea ambavyo sio vizuri.
Nigeria, oh my God. Nigeria. Jana nilikuwa napita sana mitandaoni, nilikuwa naona vitu ambavyo vimeendelea mpaka mida ya usiku hivi watu. Jana fujo ilikuwa kubwa sana by the way. Mara baada ya kufanyika maandamano kulikuwa hakueleweki, vitu vimekuwa vizito sana. Hebu niambie afu mimi nitakwambia nini ambacho nimekiona kwenye mitandao jana.
Ni takriban wiki mbili kwenye taifa la Nigeria kuna maandamano makubwa yanayoendelea. Ukitazama kiundani utaona maandamano haya ni kama yale yanayoendelea kwenye mataifa mbalimbali duniani. Watu wamekuwa wanadai haki kutoka kwa polisi ambao badala ya kuwalinda watu wamekuwa wakiwadhuru na kutishia maisha ya watu.
Ndio. Yeah, sure.
Chanzo cha maandamano ya Nigeria ni video ambayo ilivuja na ikasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha polisi wa kikosi maalum kinachoitwa SARS wakimnyanyasa na kumuua kijana mdogo. Baada ya video hiyo kusambaa mitandaoni ilizua maandamano, na kwani kuna watu wengi ambao wamewahi kunyanyaswa na SRS na wengine wamepoteza ndugu zao. Mpaka sasa maandamano bado ni makubwa na yamefika sehemu mbaya sana Tei, kwani kuna taarifa tumeipokea ambayo saa kadhaa zilizopita ya kwamba polisi wamefyatulia risasi waandamanaji na kuna miili ya watu 20 imeonekana barabarani na kuna watu zaidi ya 50 waliojeruhiwa na risasi.
Ndio. So sad. So sad. So sad.
Watu maarufu wameonyesha hisia zao juu ya swala hilo, akiwemo mwanasiasa mkongwe wa Marekani Hillary Clinton ambaye alituma ujumbe wa kumuonya rais wa Nigeria.
Kabisa.
Mwingine ni mchezaji wa taifa la Nigeria na klabu ya Manchester United Ighalo ambaye yeye amewaomba polisi waache kuua watu wa Nigeria. Sasa kwenye News Basement leo tumebahatika kumpata aliyekuwa mshindi wa Big Brother mwaka 2010, anaitwa Kevin Chuwang kutoka Nigeria, na ametuambia kinachoendelea Nigeria kinawaathiri vipi. Kevin, what's up bro?
So the situation in Nigeria began a long time ago. I've also been a victim of police brutality. There's a special anti-robbery squad called SARS. That's a long form of SARS, Special Anti-Robbery Squad. So they were built to combat armed robbery, but then they started doing their functions within town, doing stuff, working for people and everything. So the brutality got serious. They stopped people on the roads, they check their phones, they withdraw cash and give to them. So people got tired because they were killing people as well. So people started revolting, EndSARS. So it got to a point where we don't have lights, we don't have roads, we don't have security, people are dying everywhere. So the youths in Nigeria just got tired and they just want good governance. And so the protest began some weeks ago, and then yesterday there was a curfew. They just put a curfew within a short time.
Okay, umemsikia Kelvin.
Yeah, moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa nimeviona jana kama nilivyokuambia. Kwanza kuna hashtag inatembea hiyo kutoka Nigeria. Ilianza mdogo mdogo ya End SARS, hiyo SARZ, SARS.
SARS ambayo ni SARS.
Inaendelea hiyo kampeni, lakini pia Burna Boy, Davido ni miongoni mwa watu ambao wametumia Twitter na wametweet wamesema wanamuomba rais wa sasa Buhari aweze kujiuzuru kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Mwanzo ilikuwa ni maandamano ya kawaida. Mwishoni mpaka jana ndo polisi walianza sasa rasmi kuanza kupiga, na wanapiga watu, wanachezea vitasa vya kutosha.
Kuumiza watu. Na rais ana mamlaka ya kuweza kutoa tamko ya kuzuia hichi kitu.
Of course na watu, kwa sababu hivi vyombo vyote vya ulinzi na usalama si viko chini yake. Yeye kama amiri jeshi mkuu anaweza akatoa kauli, na ndio maana watu wanatamani kumuona akitake action Buhari, lakini inaonyesha hafanyi chochote. Na kwa ufupi ni kwamba Nigeria by the way, kwanza ina watu wengi sana, ni miongoni mwa nchi yenye watu wengi sana Afrika, lakini pia ni nchi ambayo ina watu wasomi wengi sana, ina watu ambao wameendelea wengi sana, ina wahuni na masela wengi sana, ina vijana wengi sana. Ni nchi ambayo ikiamua kufanya jambo inafanya kweli. Ama masuala ya vita vita, mivutano mivutano, Nigeria sio jambo geni, though kwa sasa limekuja kwa sura ya tofauti kidogo. Kwa hiyo hii End SARS nadhani ni hashtag ambayo dunia nzima inaanza kuitumia. Hawa polisi waliwekwa polisi hawa kwa minajili ya kusaidia wananchi.
Ya kusaidia wananchi na kuwalinda wao na mali zao.
Kilichokuja kutokea imekuja kuwa vice versa. Yaani mfano anakuja Ziza, si una ndinga yako kali nini, wanakupiga mkono. Alafu wanakuuliza hii ndinga umetoa wapi? Miaka yako na kumiliki hii ndinga, wewe utakuwa unauza drugs ama unajihusisha na biashara ambazo si sawa. Wanaanza kukutocha. Yaani hawafuati zile taratibu na sheria, na vijana wengi wameshafanyiwa hivyo. Ndio maana vijana wakasema sasa hiki kitengo sikitolewe tu sasa, kwa sababu kinatutesa.
Mm.
Ndo hapo mvutano umeanza, watu huyu anapiga, huyu anaenda, huyu anaenda. Lakini good enough, not good enough, ni watu maarufu na watu wakubwa nchini Nigeria wanapaza sauti sana kupitia mitandao yao ya kijamii, though Buhari anajifanya hasikii.
Mm. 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 Buhari atakuta mazito mwenzangu.
Na hapa katikati, of course, hapa katikati ameumwaumwa sana, ametibiwa sana nje ya nchi, amekaa sana nje ya nchi kwa kutibiwa.
Toa tamko.
Wananchi tu wa Nigeria kwa asilimia kubwa kama wamechoka na rais wao pia, yani sana. So kupitia hili nadhani kuna jibu tutaona, lakini kikubwa nadhani kuna cha kujifunza kwa viongozi wa Kiafrika na vijana wa Kiafrika.
Mm. Mm.
Tuache mikumbo mikumbo, sio kwa maana mbaya, si kwa maana mbaya.
Mm.
Ziza, naomba nisieleweke vibaya kwenye hili. Ziza, ukiambiwa ingia barabarani, chukua za kwako, changanya, yani za nani sijui changanya na za kwako.
Za kuambiwa changanya za kwako.
Ukiambiwa ingia barabarani, yule anayesema mwacha kae front kwanza, sio ingia barabarani afu mwenzako amepanda ndege kaondoka.
Unaenda mbele kabisa.
Yatatokea kama yaliyotokea Nigeria, ambayo sitamani yatokee nchini kwetu.
Hatutamani yatokee na Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda, lakini vivyo tunawaombea wa Nigeria waweze kupata faraja na kuepukana na hiki kinachoendelea kipindi hiki.
Yeah. Yeah.
Of course wao ni washikaji zetu, ni wanafamilia wenzetu.
Ndugu zetu, kuna wa Nigeria wengi Tanzania.
Yes, unaelewa eh?
Yeah, though wanatupiga sana mitandaoni ya jamaa kwenye kutuibia, ni mabingwa. Yeah, kwenye hilo swala wako vizuri sana Nigeria.
Na kwa story hiyo kutoka Nigeria tunaenda break kidogo, tutakaporejea tutakuja kumalizia hapa kwa upande wangu, alafu nitamkaribisha pia Tei.
Nitakuja mimi. Tei kama Tei, mjumbe Tei.
Tumerudi tena kwenye News Basement ya Clouds Media baada ya kuyaona hapa nyumbani Tanzania, tukaenda zetu Nigeria.
Yep.
Sasa hivi tunaenda zetu Vietnam.
Nigeria, Vietnam. Vietnam, movie za Kivietnam kwanza unazifahamu? Wewe wa Vietnam ni wabaya kwenye masuala ya movie.
Sana.
Vietnam hawafagi, wakiingia kwenye vita wakianza kupigana na Wamarekani kwa mujibu wa movie na historia ya kawaida.
Mm. Mhm.
Kwenye movie Marekani huwa either atakimbia au atazidiwa.
Mhm.
Ila hivi jamaa vinakujaga tu hivi, vinakuja vinakuja. So kwenye movie Marekani hafui dafu kwa Vietnam.
Okay. Eh.
Hata kwenye maisha ya kawaida tutajua.
Basi sawa. Eh.
Ehe.
Mvua zilizonyesha hapa karibuni zimeonekana kuleta madhara makubwa sana hapa kwetu. Tuliona maji yalikuwa mengi mpaka yakaleta mafuriko kwenye baadhi ya maeneo.
Kabisa. Kabisa.
Lakini kuna baadhi ya mataifa wenzetu mvua zilikuwa kubwa na zimeleta madhara makubwa zaidi. Kwa mfano taifa la Vietnam, huko kuna mvua kubwa zimenyesha na chama cha Msalaba Mwekundu kwenye taifa hilo kilitoa ripoti ya kwamba mwaka huu zimenyesha mvua kubwa ambazo hazijatokea kwa miongo mingi iliyopita. Mvua zilizonyesha Vietnam zimeharibu heka 7,200 za mazao ya chakula, mifugo 691,000 imekufa na kuna jumla ya barabara kuu 16 zimeharibika kwa urefu wa mita 161,880.
Okay.
Lakini Tei, moja ya jambo kubwa zaidi lililowaumiza watu wa Vietnam ni kwamba mafuriko hayo yamesababisha vifo vya watu 100.
Ndio. Sasa hapo ndo tatizo linapoanzia. Sema nimekumbuka unavyotaja hizo barabara, moja kati ya viongozi wetu ambao wako makini sana kwenye kuzitaja hizi kilomita ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mm.
We, yani hizi anazishikaga kichwani tu, tusikie nimetengeneza barabara kilomita 90,000, yani anazitamka hata ziwe namba ngapi. Yani amezishika vizuri kabisa, lakini kwenye swala la kupoteza uhai si jambo jema, though si kitu alichojitakia.
Mm. Mm.
Yani kwa huwezi kutoa lawama sehemu kwamba labda na walaumu sijui ni mafuriko hata sisi tumeona yalikuja tu hapa tukapoteana.
Yes. Mm.
Swala la mvua ni swala ambalo huwa tunamuomba Mwenyezi Mungu, lakini ikizidi yanatokea ya kutokea kama hayo maafa.
Ya kutokea. Mm.
So kama kuna watu ambao wanatakiwa kutoa msaada, watoe msaada.
Mm.
Kama mataifa ya Umoja wa Kimataifa yanaweza kashiriki kutoa msaada, yatoe msaada, kwa sababu trust me, kama tayari hivyo, ina maana ni hesabu za haraka haraka ambazo zitakiwa ukae darasani.
Yashiriki. Mm. Mm.
Possibility ya kupata njaa ni kubwa, possibility ya kupata magonjwa ya mlipuko ni kubwa, ajira kupotea ni kubwa, serikali kuingia damage ya kiuchumi ni kwa asilimia kubwa.
Sana. Ya mlipuko ni kubwa. Mm. Mm.
Kwa ni vitu ambavyo havihitaji utumie nguvu sana kuelewa kwamba nchi ya Vietnam kipindi kijacho itapitia wakati mgumu sana.
Sana.
Kwa hiyo I wish haya mataifa ya nje yangekuwa yanasikia Kiswahili wanielewe kwamba kwa nchi kama ikipata majanga kama hivi, hemu wazipunguzie cost za madeni nini, wazisaidie hizi nchi zirudi kwenye uchumi wake normal.
Mm. Mm.
Baada ya pale ndo waanze kuendelea na utaratibu wao wa kawaida wa kukopesha na riba ambazo wao wameweka.
Mm.
Unajua, ila hapa penye matatizo hapa tuzitazame nchi kwa namna tofauti.
Kiukweli kuna nani wanasemaga kila kinachokuja kinakuja na sababu yake.
Of course, yeah.
Inawezekana hiyo pia ni sababu kwa upande wao, lakini inapofikia swala linalohusisha kupoteza uhai wa binadamu, kiukweli linakuwa lina
Hapo ndo kidogo mimi hapako sawa, na naonea huruma sana na Hizi za kupoteza tuziseme tu hapa, fulani amefariki, fulani amefariki.
Lakini ikikukuta unajisikia vibaya sana.
Ziza ikikukuta, hey, hii kamera hapa ikaliki hapa, ukuta anaongea chozi linatoka huku, nguvu hata za kuongea zinaisha. Haya mambo omba yamkute mwenzako, yasikukute.
Kabisa kabisa. Asante sana kwa kuwa na sisi kwenye News Basement. Upande wangu mimi nimemaliza.
Yeah.
Tuna break, tutakaporejea mjumbe Tei kama kawaida yake anayo mengi kwa ajili yako pia.
Yeah. Stick right there.
Kwenye News Basement ya Clouds Media kwenye YouTube, baada ya kuzipata zile ngumu kumeza zinazoumiza kiukweli, hebu mjumbe Tei atupe zile za kutufanya tu refresh kidogo.
Kumkumesa. Unakuja? Yeah, unatulia, una relax sasa.
Ehe.
Yaani kama una kinywaji chako sasa ndio muda wa kupiga ile fundo moja hivi.
Ehe.
Yaani mdogo mdogo, kama una kitu cha kutafuna ndio unaanza kutafuna sasa, huku unatazama na kila kitu kinakuwa poa sana. Hopefully unapita sana mitandaoni Ziza, si ndio?
Sana.
Na mimi huwa napenda sana kupita kwenye page za mastaa kadha wa kadha, page kubwa kubwa za media na za watu wa kawaida, najifunza vitu vingi sana. Nilikuwa nimepita kwenye page ya Mr Blue nikaona ameposti picha akiwa na kaposti picha kwamba amepata mtoto by the way. Yeah, kwa hiyo kwanza hongera kwake.
Hongera sana.
Yeah, sasa wakati tunazidi kutoa hongera, sijui kwa tumetoa hongera hapa mara kumbe sijui ni mtoto wa kaka yake, ila tu kwa sababu majina wanafanana. Kupitia leo tena ya Clouds FM, hawa ni moja kati ya watu ambao huwa wanapekenyua mambo kama ambavyo sisi huwa tunapekenyua hapa.
Aha.
Wakapiga naye story ndugu yetu Mr Blue, Baisa Baby, Babylon Busy, na akafunguka na kuelezea kwa undani kuhusiana na yeye kupata mtoto, jina la mtoto na situation yote ikoje. Tumsikilize Babylon Busy Baisa kwenye News Basement, kile ambacho aliongea na leo tena leo.
Mi nawashukuru sana Watanzania, namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru pia mke wangu kwa kunipa zawadi hiyo nyingine. Nawashukuru pia leo tena mashabiki wangu, wapenzi wa Clouds, wasikilizaji wa hicho kipindi kwa kunitakia heri. Mi bado napambana na nazipokea baraka za Mungu na pia baraka zao ndugu zangu wote. Huyu wa kike ndugu yangu, huyu jina lake anaitwa Khairat Kheri Samiri Alhaji Alhadi Ali. Baada ya Kheri alafu kuna Khairia, alafu ndo anakuja huyo Khairat. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu wanangu wapate elimu ya akhera, elimu ya duniani, hekima, busara, upendo. Basi mambo mengine watachagua wao wenyewe.
Haya. So umemcheki, umemsikia Babylon Bees Baisa.
Bizi, hongera sana.
Yeah, hongera sana.
Tuzae jamani, tuzae tujaze dunia.
Yeah. Yeah. Hilo ndo la muhimu sana.
Popote pale ulipo unayemtazama, kama una mtoto wa mjumbe Tei,
Ongeza, twende piga.
shangazi yake niko hapa, shangazi.
Oh, shangazi anakuita. Toto yangu, shangazi anakuita.
Kama kuna mtoto ukimwangalia inakuja sura ya Tei hapa.
Unaona kabisa sikio kama hili, vitu vichache vya kuangalia: sikio, pua, kichwa, kwa sababu nina kichwa kikubwa sana hapa mbele, kwa kichwa unaona kabisa huyu kama watei huyu.
Niletee mimi mapokezi shangazi, nitapokea.
Shangazi mtu yupo. Yeah.
Ehe.
Yeah. Tukiachana na story hiyo, wewe unampenda sana Faizali eh?
Yes.
Mi Faizali nampenda
Pambanaje.
kwa sababu chache. Moja mpambanaji sana.
Pili yuko real.
Yaani yani yuko real yule mwanamke mpaka basi. Sasa Ziza, kuna wakati inafika binadamu tunabadilika na tunataka yale yaliyo mema kwenye maisha, si ndio? Story nyingine nzuri ambayo nimekutana nayo mitandaoni huko ambako nimekuambia wanapita ni hiyo kuhusiana na Faizali, as I told you. Sasa kutokana na matatizo ya kibiashara anayokutana nayo na mfumo wa maisha yake, imefikia hatua Faizali anatamani kuwa na mume, anatamani kama angekuwa ameolewa, angalau ingemsaidia kuishi maisha mazuri kwenye biashara zake. Sasa kabla tujamsikiliza yeye Faiza, hivi kuwa na mume kuna mata?
Eh.
Kuna mata. Okay, muhimu. Kwa Ziza itabidi kumate. Yes, kuna mata, kwa hiyo kumate. Bwana, hili nimegundua hilo swala. Na mimi nimegundua kingine, hata mfano mimi nimeona sio tu kuwa na mume, yani kuwa na mke kwa upande wangu nimeona kuna mata. Though mimi sijaoa bado, ila kuna mata. Yeah, kwa sababu la masuala kuamka asubuhi sijaweka nyumba safi. Nikitoka kazini tena natakiwa kuweka, yani nirudi naikuta vile nyumba ambavyo niliacha ndo naenda naikuta vile. Hiyo ni stress.
Shati ulipolitupia jeans unalikuta hapo hapo.
Pale pale viatu yani mpaka weekend labda ndo nianze kufanya usafi ule wa jumla jumla. Unajua kuna usafi wa jumla jumla na reja reja. Kwa hiyo mpaka weekend kwa hiyo sasa namuelewa Faiza kwa namna moja ama nyingine.
Wa mikoani tunatuma huko.
Sasa ngoja kwanza tumsikilize Faiza mwenyewe akiwa analiongelea hili swala. Eti Faizali.
Kwa mara ya kwanza leo nimetamani ningekuwa na boyfriend au ningekuwa na mume, Kwa sababu kuna mtu na shida naye za kibiashara kwa muda mrefu sana, amenisumbua mno mno. Yaani kuna wakati mpaka natamani kufanya press conference, hata serikali ijue au wateja wangu wajue, lakini naona bado najisikia kwamba ni vyema wakati mwingine kulinda brand ya mtu kwa sababu naye ameitengeneza kufika alipo. Kwa hiyo tunajaribu kuona namna gani ambavyo tutasaidiana kufikia hatua fulani, kwa sababu wote tunakosea, lakini pia tunaweza kupata nafasi ya kufanya vizuri tena. Sasa hizi naenda kwenye meeting naye baada ya mabishano ya muda mrefu. Basi nimewapigia simu kaka zangu watatu wanisindikize, kila mtu yuko busy. Nimetamani ningekuwa na boyfriend hapa Dar, au ningekuwa nimeolewa, mume wangu aende akanisimamie. Hata huyu mwanaume ambaye amenidharau kwa kipindi kirefu kwenye upande wa biashara, anipe heshima kidogo ambayo nastahili kupata, kuheshimu hasu zangu, nguvu zangu na wanamke wangu.
So umemsikia Mama Sasha.
Kabisa kabisa.
Ya
Anastahili na ana kila sifa ya hicho ambacho anakiomba na Mungu ataikubali dua yake inshallah.
mume hoye.
Oh yeah.
Hivi unajua katika takwimu za kawaida kabisa za kidunia, kwanza wanaume tuko wachache duniani kuliko wanawake. Hiyo kawaida. So ya kwa hiyo sisi ambao ni husband material.
Hatujakataa. Hii experience
Sasa hapa nazungumza kama husband material. Sisi ambao ni husband material, mnatakiwa mtupe tipeti. Ya bwana, mtupe tipeti, mtuweke vizuri kidogo, kwa sababu mwisho wa siku Ziza utadengua saizi una miaka 20, 25, ikishafika 28 ndo haya unaanza kulia, unaanza kusema mi bana, mitei nitajitafutia mwenyewe hela.
Baba nipe yeyote tu.
Na mimi sitaki sasa. Mitei bana, mitei tuwe tu hata jina nikiwa na Saidi pale ni Saidi tu mke wa Tei. Hapana, kwa kama jiona saizi kila ukinitazama unaona kabisa kila ukinitazama unaona kabisa mimi unaona kabisa na kuyumbisha.
Uelewi elewi. Beki hazikabi.
Unajua ukiniona ndio nina kichwa kikubwa hivi ndio, yani kila kitu hakiko sawa, ukikiona unaona aliumbwa asubuhi, mchana, jioni. Lakini kila ukiona na kuna namna na kuyumbisha. Haina shida. Mimi nipo hapa. Nipo, nitafanya nini sasa Ziza? Si nipo.
Ehe.
Yeah. Tupo wachache sana katika hii dunia. Kwa hiyo nimeanza kujinadi hapo sasa.
Kwani umemaliza? Mbona story yako Ehe.
Shamaliza Ziza kwa upande wangu. Yeah, ile kiroho safi kabisa. Leo Jumatano. Ile nafasi ya WCW as normal as usual you have from me. Kuendelea kuwa na amani kabisa, hakuna ambaye amechukua nafasi yako ya WCW ile ya Women Crush Wednesday, kwa bado upo vile vile, lakini pia kwa sababu na hiyo nafasi lazima tumruhusu pia mtu aweze kusubscribe YouTube channel yetu ya Clouds Media on YouTube.
Wednesday.
Mfanya hivyo kama bado hujasubscribe, lakini pia unaweza kaacha comment yako hapo, sio matusi, tumesema comment. Acha comment yako hapo kwa lolote lile ambalo umelisikia ama chochote ama ushauri wowote ambao unaweza ukatudondoshea hapa, sisi tutaufanyia kazi, si ndio eh?
Kabisa kabisa.
Yeah, so yote kwa yote, shukrani za kutosha ziwamfikie ambaye anatazama.
Yes, lakini pia Haugens Kisanga, our videographer, bila kumsahau our producer Raisa Mtitu, wote wamefanikisha News Basement ya leo.
Yep. Roysam, yep. Ameenda poa.
Kesho pia ni siku hapa hapa muda na wakati kama huu.
Kama huu.
Make sure una subscribe YouTube channel ya Clouds Media na uweze kupata nyingi za kutosha kutoka kwetu.
As long as we ni mchaji manyota, kumbuka Oktoba 28 siku ya kupiga kura. Usisahau katika maisha yako yote. Make sure unapiga kura. Sawa? Huyo utakayemchagua wewe hatuhusu sisi, ila kapige kura. Itakuwa fresh sana.
Kabisa kabisa.
Yep.
Bye.